Mimi hapa kwa majina naitwa Mathias Robi. Mimi ni mjumbe kutoka Kenya na mimi natambua chama cha CCM sana hapa Tanzania, chama cha serikali. Kwa hivyo mimi natambua sana Mama Suluhu akiongoza Tanzania na najua ni mama anaweza. Unajua Kenya tuko na demokrasia. Pia Tanzania najua mko na demokrasia, lakini sasa bado mnakuwa. Kenya tuna katiba kabisa na Tanzania ndio mnataka sasa kung'ang'ana mpambane hapo. Unajua ukiwa na katiba mnakuwa uhuru zaidi. Unajua Kenya unaweza ukaongea lolote, ukamwambia rais lolote au mwanasiasa. Tanzania hamna hiyo. Ukiongea vibaya hapa tunakuweka ndani.
Kuna madai ambayo nimeyashuhudia kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamerushwa, na kulikuwa na sherehe kwenye kilabu kimoja huko, siwezi kujua ni wapi. Akahudhuria mbunge wa jimbo jirani la Kenya, na akaongea mambo ambayo niliona niyatolee ufafanuzi au kuyajibu, kwa sababu aliyoyasema ni mambo ambayo sikutarajia yatoke kwa mtu ambaye ni mbunge na tena wa nchi jirani. Na katika madai yake alisema kwamba kwa nini sijashiriki kwenye hiyo sherehe, nisingeweza kushiriki. Lakini kikubwa zaidi ambacho alikisema na mimi nikapata ona sasa ni vyema nikamjibu. Amesema kwamba lami haiko Bomani, kwamba mtaa maarufu lakini hauna lami. Sasa nikajiuliza, na akasema akawa anaomba ili lami iweze kuja hapa. Mimi sio mgeni kwenye jimbo lake Kuria Magharibi, sio mgeni, na mimi huwaga natembelea pale mara kwa mara, kwa sababu hapa ni nchi jirani, tunaenda mara kwa mara. Hata juzi nilikuwepo. Sasa ukienda pale kwake, lami yenyewe haipo, lami haipo. Barabara inayotoka Kihanja, Sibania kwenda Kihanja imejengwa zaidi ya miaka 20, na ilijengwa wakati ule alikuwepo mbunge anaitwa Shadrack Manga. Yeye amekuwepo pale, haijawahi kujengwa. Sasa nashangaa anakuja hapa Tarime mjini, ambapo mbunge wake ni machachari kabisa, kila siku yuko na wananchi kwenye, yuko nao, anakula nao, mikutano anafanya, kazi inafanyika. Anakuja kwenye klabu, kwenye sherehe fulani mtaani, sio official, anaongea kwamba hakuna lami katika kata ya Bomani. Lakini nimwambie tu kwa kifupi kwamba kata ya Bomani ni miongoni mwa kata ambazo zimependelewa sana katika upande wa lami. Na sasa katika kipindi hiki lami kata ya Bomani inaenda kuwa almost barabara nyingi za Bomani zina lami. Kwa hivyo ndugu watangazaji, nasikitika sana kwa mbunge huyu ambaye hata mikutano ya hadhara haidishi kule kwao, lakini pia hata hoja za wananchi wake hapeleki bungeni, haingii akilini. Sisi Wanatarime tunajua kazi kubwa ambayo imefanyika katika jimbo letu la Tarime. Tarime ya miaka mitatu iliyopita sio Tarime ambayo kila mtu anakiri. Kazi imefanyika, tena kazi kubwa ndani ya muda mfupi, na wananchi wenyewe wanajua kazi iliyofanyika. Sasa huyu ni muombe, kabla ya kuja hapa Tanzania na kusema maneno ambayo hayajui, kwanza afanye kazi kwa wale ambao walimchagua jimbo la Kuria Magharibi. Na yeye Mathias Robi na Michael Kembaki wapi na wapi? Hatuwezi kulingana naye, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nimejaa kwa watu.
Nimejaa mioyoni mwa watu. Kazi yangu inaonekana. Inaonekana kwa wananchi wote. Ukipita vijijini, ukipita mjini, kazi yangu ni dhahiri. Sasa hawezi kuja hapa aseme tumpe sijui nani, siwezi kumtaja kwa sababu sio saizi yangu, siwezi kumtaja. Nikimtaja hapa naweza nikampa umaarufu usio kuwa rasmi. Niseme tu kwa kifupi, nimesikitishwa sana kuja kutupa vitu ambavyo haviingii akilini. Kuja kutueleza habari ya katiba mpya. Sisi Wanatarime na Watanzania tunahitaji maendeleo, tunahitaji maji, tunahitaji barabara, tunahitaji shule, tunahitaji umeme, tunahitaji huduma ya afya, tunahitaji maendeleo ya watu.
Bado Kenya tuna katiba kabisa, na Tanzania ndio mnataka sasa kung'ang'ana mpambane hapo. Unajua ukiwa na katiba mnakuwa huru zaidi.
Katiba mpya sio kipaumbele cha Wanatarime. Sisi our priority yetu ni maendeleo. Sasa kuja kutuhubiria habari ya katiba mpya, wao wenyewe katiba mpya ambao wamedai haijaleta suluhu ya matatizo yao, kwa sababu katiba mpya haijajenga lami hata kwenye mtaa wake, haijajenga lami hata kutoka Hispania kwenda Kianja. Katiba mpya ukienda hata katika, sitaki kueleza zaidi, haijaleta majibu ya maswali ya wananchi. Lakini sisi wa Tanzania priority yetu kwanza ni majibu ya changamoto tulizonazo, wala sio katiba mpya. Lakini pia ukiangalia utamaduni wetu wa Kitanzania ni tofauti kabisa na utamaduni wao. Sisi tuna nidhamu ambayo sisi kila Mtanzania ana wajibu wa kuilinda nidhamu hii ili endelee kudumishwa. Kwa hivyo hawezi kuja kutuambukiza vitu ambavyo havina tija. Tunapenda utamaduni wetu kwa sababu culture yetu ya Tanzania ni tofauti. Watu tunaeleza sera na ni kitu gani tunapaswa kukifanya. Kwa hivyo asilete na akome kabisa.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.